Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu wa vijana, niseme machache kwa sababu ya muda. La kwanza ni pongezi. Ni upongeze Umoja wa Vijana wa CCM wa mkoa na wilaya kwa mafanikio ya mkutano huu. Mmefanikiwa sana na mmetisha, hongereni sana sana sana. La pili, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunakupongeza wewe binafsi. Kwanza kwa imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kukuteua na kukupeleka Umoja wa Vijana kwenda kushirikiana na vijana kwenda kuwasaidia. Nataka niwaambie, mimi nimekuwa katibu mkuu wa vijana miaka 5. Lakini nilivyokuwa nikimuona UWT, na yeye ni shahidi, atakuja waambia hapa kama akiamua kusema. Kila siku nilikuwa namuombea atoke kula arudi Umoja wa Vijana. Sasa mnaweza mkaona kishindo chenyewe. Mnaweza kuona kishindo chenyewe. Ana nguvu za kutosha na anayo hamasa na uwezo wa kuipeleka jumuiya hii mahala ambako chama na rais wetu anapopatarajia. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Jokate kwa namna ambavyo imani ya chama na mwenyekiti wetu wa vijana. Lakini la pili, nimpongeze Mheshimiwa Abdi kwa kuteuliwa kuwa naibu katibu mkuu. Viva vijana, viva! La pili, nampongeza sana Mheshimiwa Abdi kwa imani ambayo amepatiwa kuwa naibu katibu mkuu Zanzibar wa Umoja wa Vijana wa CCM. Na katiba yetu na kanuni ya Umoja wa Vijana, ukiwa naibu Zanzibar haimaanishi uwezo wako na upeo wako wa kuhudumia unabaki Zanzibar. Ana uwezo mpaka Tanzania bara. Hongera sana Mheshimiwa naibu katibu mkuu kwa imani kubwa ambayo chama kimekupatia. La tatu, Mheshimiwa Mwakitinya, yaani amekuwa mpya kabisa na ameokoka mpaka amevaa rozari. Hongera sana kwa kuwa naibu katibu mkuu kwa mara nyingine. Mnaweza mkama mnamuona sasa hivi anameremeta tofauti na miezi mitatu minne iliyopita. Kwa kweli katibu mkuu umekuja na chachu nyingine, ndio maana hata jumuiya sasa imechangamka. Mheshimiwa katibu mkuu, chama chetu katika mkoa na serikali tunafanya kazi vizuri sana. Uongozi wa chama chini ya mwenyekiti wetu mzee wetu mzee Kasendamila na katibu wetu mama yetu Katabi, kwa kweli wanatusimamia vizuri serikali na wanawasimamia Watanzania wote bila kuwabagua. Kila kero inayopatikana wako wananchi wanaenda kwa chama, na mwenyekiti ananipigia simu ananiambia mkuu wa mkoa anakuhitaji kesho saa 2 tuzungumze matatizo ya wananchi. Tunakushukuru sana mwenyekiti kwa namna ambavyo unawapigania wananchi na katibu wetu wa mkoa.